Mtazamaji wa Global TV Online, ni wakati mwingine tena tunakutana katika kipindi cha You Are What You Eat. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumanne na kikiwa na dhumuni la kuangazia vitu mbalimbali, hasa vyakula ambavyo tunakula kila siku. Vina faida gani mwilini? Vinatusaidia nini? Na je, vina utajiri basi wa madini gani mwilini? Kwa mwaka huu wa 2019, ukiwa mwaka bado ni mpya kabisa, nikukaribishe katika makala nyingine kabisa ambayo inatuanzishia mwaka katika kipindi cha makala ya You Are What You Eat, na leo nitaangazia faida 9 za kula pweza pamoja na supu yake. Na kumekuwa na uvumi mwingi mitaani kuhusiana na samaki pweza ambaye hupatikana baharini. Na sasa leo hii nataka nikuelimishe kuhusu samaki huyu na kama kuna ukweli wowote kuhusu faida za kumla. Ukweli umethibitisha kuwapo kwa faida takribani 9 za kumla pweza na supu yake mwilini, hususan wale ambao wapo katika ndoa na kina mama wanaonyonyesha. Pweza ana virutubisho vingi vinavyosaidia kukinga mwili mlaji dhidi ya magonjwa kama vile kansa. Na pia pweza ana virutubisho vinavyosaidia kuongeza ashki na kuboresha tendo la ndoa kwa wanawake pamoja na wanaume. Virutubisho zaidi ya 12 vinavyopatikana kwenye mlo wa supu au minofu ya samaki aina ya pweza ni pamoja na protein, mafuta, vitamini B12, selenium, madini ya chuma, shaba na pia ina utajiri wa vitamini B6. Virutubisho vyote hivi vinapatikana kwa kiasi kikubwa kwenye minofu ya pweza na karibu vyote ni muhimu katika mwili wa binadamu. Mnofu wa pweza una protini nyingi kuliko kuku. Takribani virutubisho vyote vinavyohitajika mwilini kwa siku hupatikana kwa pweza aliyeivishwa vizuri. Na tukiangalia mbele zaidi ni kwamba kipande kimoja cha pweza huwa na protini ya kiwango cha juu kwa zaidi ya mara 3 kulinganisha na kipande kikubwa sawa na cha kuku. Na ulaji wa pweza wenye faida zaidi mwilini unapaswa kuwa walau mara 3 kwa wiki kwa kula angalau mikia mitatu, lakini ukizidisha sio mbaya kwa sababu ni chakula cha kawaida tu. Na hii ni kwa wale wote ambao wanapenda kula, kwa sababu tukiangazia zaidi katika jiji la Dar es Salaam kwa kipindi hiki kumekuwa na sehemu nyingi ambazo zinauzauza vipande vya pweza pamoja na supu yake, na imeonekana kuwavutia watu wengi katika hali ya juu kabisa. Na inawezekana wewe ni mmoja wapo ambao unatumia lakini hujui kujua faida zake hasa mwilini mwako. Na virutubisho vya protini na madini ya selenium ndani ya pweza ni baadhi ya vile vinavyosaidia kwa kiasi kikubwa kuwapa nguvu ya tendo la ndoa wanaume pamoja na wanawake. Baadhi ya virutubisho vya pweza au supu yake husaidia kuwapa uwezo zaidi wanaume kwa kuongeza idadi ya mbegu zao na pia kuwaongezea ashki ya tendo lenyewe. Na pweza wamejawa na aina ya virutubisho ambavyo husaidia kuimarisha tabia hizi. Kwa mfano, mwanamume kuwa na misuli iliyojengeka zaidi kuliko wanawake, hiyo pia ni faida kwa walaji. Na jambo lingine, vipo virutubisho vya pweza ambavyo husaidia mwili kukinga dhidi ya maradhi ya kansa. Na watu wanaokula sana pweza huwa na uwezekano mdogo wa kupata kansa mbalimbali zikiwemo za midomo, tumbo, utumbo mkubwa, matiti, shingo ya kizazi kwa kina mama na pia kansa ya mapafu. Aina ya mafuta ya samaki ya pweza husaidia kuzalisha kwa kinga dhidi ya maradhi mengi yakiwemo hayo ya kansa. Hapa tunaona ulaji wa pweza sio kwamba tu tunaongeza virutubisho katika mwili, lakini pia tunakuwa na faida kubwa kabisa ya kujikinga dhidi ya maradhi mbalimbali. Na faida ya nne kwa walaji wa pweza ni kuwa virutubisho vinavyosaidia kukinga mwili dhidi ya kupungukiwa kwa uwezo wa ubongo hasa kwa watu wenye umri mkubwa. Na faida nyingine ya tano, pweza huwasaidia walaji kukabili athari za maradhi ya pumu. Na baadhi ya watafiti wamebaini kuwa mtu anayekula sana pweza huwa na uwezekano mdogo wa kusumbuliwa na ugonjwa wa pumu. Watu ambao tayari wana maradhi ya pumu huweza pia kunufaika na virutubisho vilivyomo kwenye minofu ya pweza kwa kuwapunguzia athari zake, lakini kwa sharti kwamba wawe mbali na visababishi vingine vya kuibuka kwa madhara hayo. Faida ya sita ya ulaji wa pweza pamoja na supu yake ambayo wanaipata walaji wa pweza ni kuimarisha uwezo wa mwili katika kufanya kazi mbalimbali zikiwemo za mmeng'enyo wa chakula tumboni, upumuaji na hata mzunguko wa damu. Nyingine ni baadhi ya virutubisho vilivyomo kwenye mnofu wa pweza ndivyo husaidia mwili kufanya kazi ya kuimarisha kinga zake dhidi ya maradhi. Na pia Faida nyingine ni kuongeza uzalishaji wa damu, na hili hufanyika kwa sababu pweza ana madini aina ya shaba ambayo ni muhimu kwa kazi hiyo. Na mwisho kabisa hapa ni kwamba kwa wale wote ambao wanakula pweza pamoja na supu yake, hususan kwa kina mama wanaokunywa supu ya pweza na kula minofu, husaidia kuongezeka kwa uzalishaji wa maziwa pindi wanapojifungua, lakini pia huongeza madini joto mwilini. Mtazamaji wa Global TV Online, kupitia kipindi hiki cha You Are What You Eat, leo nimeangazia faida 9 za kula pweza na supu yake. Na kama ulivyotazama kupitia simu yako ya mkononi au kompyuta mpakato, naona umeona picha mbalimbali zinavyomuonyesha pweza anavyoonekana na supu yake, na watu wengi wamependelea sana kutumia samaki huyu. Wengi wao wanajua faida zake na wapo wengine ambao wanatumia kama kiburudisho tu, lakini kupitia makala hii ya leo naamini umeelimika vyema kabisa na ukajua ni kwa sababu gani sasa unatakiwa kuendelea kutumia zaidi samaki aina ya pweza pamoja na supu yake. Langu jina naitwa Felista Masena. Ulikuwa ukitazama ni makala ya You Are What You Eat. Usikose kuungana nami tena Jumanne ijayo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, lakini Twitter tunapatikana kama Global Habari.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.